Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 20, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 11 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki yenu nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hatukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tunapewa mfano wa bwana shamba pamoja na wakulima aliowaajiri, japo kwa vipindi tofauti, lakini wakulima wote walikubaliana na bwana shamba malipo ya dinari. Na anapowaita ili awape ujira wao, wakulima waliofika mapema zaidi wanamnung'unikia mwenye shamba, wakijilinganisha na wale waliofika mwishoni zaidi na kusema kuwa wamedhulumiwa. Na mwenye shamba anawajibu kuwa hakutoka nje ya makubaliano ya malipo ya dinari moja. Na manunguniko hayo yanatokana na kuona wafanyakazi wengine waliokuja mwishoni wanapata sawa na hao waliofika mapema zaidi. Wakulima waliotangulia wanapata wivu kuona wanalipwa sawa na wale waliochelewa, na huenda wale wakulima waliotangulia wasingeuona ujira wa wenzao waliochelewa, wasingelalamika kamwe. Shida inaibuka pale wanapoona wenzao waliochelewa wanapata ujira sawa na wao, na badala ya kushukuru wao wananung'unika. Ndugu zangu, somo la Injili siku ya leo linatupa fundisho kubwa juu ya kuridhika na kile tulichonacho na kuacha kunung'unika tunapojilinganisha na wale walio na zaidi yetu. Kile tunachomnung'unikia Mungu kuwa hakitoshi, kuna watu ambao hawana kabisa. Tunaalikwa kuacha kunung'unika na badala yake kumshukuru Mungu. Upo mfano wa tajiri mmoja mwenye gari ambaye alinung'unika kutokana na rafiki yake ambaye amenunua helikopta mpya, na badala ya kumshukuru Mungu anamnung'unikia Mungu aweze kumpa helikopta. Akiwa anajivinjari katika gari lake, mwendesha pikipiki naye alitamani kupata pia gari, na tajiri mwenye gari alipomwona mwenye pikipiki ndipo alipokumbuka kumshukuru Mungu. Vivyo hivyo mwenye pikipiki naye anamuona mwenye baiskeli, naye anamshukuru Mungu kwa kuwa japo na pikipiki. Na mwenye baiskeli naye anakutana na mtembea kwa miguu, na mwenye baiskeli naye anaona baiskeli yake ina umuhimu mkubwa, na hivyo anamshukuru Mungu. Mwenda kwa miguu anakutana na kiwete akiwa na magongo, anachukua muda kumshukuru Mungu kwa kumpa miguu. Na kiwete pia anapita karibu na kichaa, naye kiwete anamshukuru Mungu kwa japo kuwa na akili timamu. Na kichaa yule anapita karibu na mochwari, anaona maiti ikiingizwa katika mochwari hiyo, na akili zake japo kwa sekunde chache zinarudi, na anamshukuru Mungu japo ni kichaa anaweza kupumua. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa, haijalishi unapitia changamoto zipi, ni vyema kumshukuru Mungu hata japo kwa uhai na uwezo wa kusikiliza sauti hii siku ya leo, kwani ni maiti tu ambayo imenyimwa uwezo wa kuweza kushukuru. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Damu yenye kuchipusha mabikira, damu kinga ya walio hatarini. Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu. Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu. Damu yako Yesu, damu yako ya